Nimekuwa nikinukuu zile reaction za baadhi ya watu, lakini pia na wale ambao pia wamekuwa na mapenzi makubwa sana kwa Paul Makonda, kwamba labda kama kuna ule utofauti wa watu kuweza kutoa taarifa ambayo huenda ikawa ni ya moja kwa moja kwamba ikatuliza taharuki kwa Watanzania, ni kwamba kama kutoka kuna uwezekano basi kama hali yake bado still haijatengemaa, yani hata ikifikia wakati wa kuweza kutaka kumchangia, yani huu umekuwa ni upendekezo na kutokea kwa wananchi, na bila shaka nimekuwa nikiangalia reaction kubwa sana za Watanzania, yani mpaka umeweza kufikia hatua ambapo Watanzania wako tayari hata kuweza kufanya mchango na kumchangia Paul Makonda aweze kutibiwa ili mradi aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Yaani kama ilivyowahi kutokea hata kwa Tundu Lissu, kuna baadhi ya wananchi ambao walikuwa wako tayari kuweza kumchangia Tundu Lissu aweze kurejea katika hali yake. Mpaka leo hii tunaona Tundu Lissu anadunda, lakini pia anaendelea na siasa kama kawaida. Hivyo wameweza kuilelate na kuweza kuchukulia kwa utofauti pia hata kwa Paul Makonda, kiongozi mwenye ushawishi wake, kiongozi ambaye pia amekuwa katika mapenzi mazito makubwa ya Watanzania wengi sana. Hili halina ubishi. Takwimu za muda mfupi tu zimeweza kutufanya tuweze kulielewa hili. Hivyo kumekuwa na wananchi wengi sana kwamba wako tayari hata kumchangia Paul Makonda ili mradi aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Lakini vipi kuhusu upande wako, unaonaje hilo ama unalichukuliaje swala kama hilo? Ushauri wako, maoni yako ni ya msingi sana na yanaweza kuleta tija katika taifa letu la Tanzania. Ila cha msingi kama kawaida, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uendelee kuwa wa kwanza kupata full update zetu kuanzia zile latest, lakini pia na hata zile content ambazo zitakuwa ni current content.